Siamo dalla gioia di accogliere Gesù che entra in Gerusalemme al dolore di vederlo condannato a morte e crocifisso.
Jumapili ya Matawi, mateso ya Kristo Yesu tarehe 28 Machi 2021 umekuwa ni mwanzo wa maadhimisho ya mafumbo ya wokovu wa binadamu yanayofumbatwa katika mateso, kifo na ufufuko wa Kristo Yesu kutoka kwa wafu, ufufuko uletao wokovu na maisha ya uzima wa milele. Baba Mtakatifu Francisco katika mahubiri yake Jumapili ya Matawi tarehe 28 Machi 2021 amewaambia waamini kwamba Kristo Yesu alikuwa anaingia Yerusalemu ili kuadhimisha ushindi wa Mungu kwa njia ya msalaba. Mshangao wa maisha na utume wa Kristo Yesu aliyetangaza upendo, huruma na msamaha wa Mungu kwa njia ya maisha yake ulete toba na uongofu wa ndani. Mateso ya Kristo Yesu na kifo cha msalaba ni kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu kutoka katika lindi la dhambi na mauti. Kumbe kuna uhusiano wa dhati kati ya matawi ya mitende na msalaba. Maadhimisho ya Juma Kuu hiyo ni fursa ya kutafakari fumbo la msalaba ili kuonja wema, huruma, upendo na msamaha unaobubujika kutoka katika msalaba, tayari kujisadaka bila kujibakiza kwa ajili ya maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii, ili waamini wote kwa mshangao mkubwa waweze kusema kwa hakika huyo alikuwa ni mwana wa Mungu. Maadhimisho ya Juma Kuu kwa mwaka 2021 yanafanyika katika mazingira tete kabisa kutokana na maambukizi makubwa ya virusi vya korona uviko 19 sehemu mbalimbali za dunia. Haya ni mapambano na adui asiyeonekana kwa macho makavu. Ndio maana viongozi mbalimbali wa kanisa wanasema hii ni vita inayopaswa kupiganwa kwa kutumia silaha za maisha ya kiroho, yaani sala na kufunga. Ni wakati wa kutumia silaha za kisayansi kwa kufuata ushauri na maelekezo ya madaktari na wataalamu wa afya. Waamini watumie silaha za kimwili na kijamii kujikinga na janga la maambukizi ya virusi vya korona. Jumapili ya Matawi tarehe 28 Machi 2021, kanisa lilipaswa kuadhimisha siku ya 36 ya vijana ulimwenguni katika ngazi ya kijimbo, lakini kutokana na maambukizi makubwa ya janga la virusi vya korona uviko 19, maadhimisho haya sasa yatafanyika katika sherehe ya Kristo Mfalme wa Ulimwengu hapo tarehe 21 Novemba 2021. Wakristo wanakumbuka na kuadhimisha siku ile Kristo Yesu alipoingia Yerusalemu kwa shangwe na kulakiwa na maelfu ya watu waliokuwa wakimwimbia kuwa ni Masia na mwana wa Daudi, wakimwomba aje kuwaokoa. Hosana maana yake okoa sasa. Kwa mwaka huu wa 2021 waamini wanamwimbia Kristo Yesu ili awaokoe kwa namna ya pekee na janga la maambukizi makubwa ya virusi vya korona uviko 19 linaloendelea kupukutisha maisha ya watu sehemu mbalimbali za dunia.
Yesu katika sakramenti takatifu ya altare atukuzwe.
Alhamisi Kuu tarehe mosi Aprili 2021, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya kuwekwa kwa sakramenti ya Ekaristi Takatifu, daraja takatifu ya upadi na huduma ya upendo kwa watu wa Mungu inayopaswa kutolewa kwa unyenyekevu, ari na moyo mkuu kama alivyofanya Kristo Yesu katika maisha na utume wake. Alhamisi Kuu kunaadhimishwa ibada ya misa takatifu kwa ajili ya kubariki mafuta ya Krisma ya wokovu. Baba Mtakatifu Francisco Alhamisi Kuu majira ya saa 4 kamili asubuhi kwa saa za Ulaya anatarajiwa kuadhimisha ibada ya misa takatifu na kubariki mafuta ya wakatekumeni, mafuta ya wagonjwa pamoja na krisma ya wokovu, mafuta yanayotumika kwa ajili ya kuwapaka waamini wakati wanapopokea sakramenti ya ubatizo, kipaimara na daraja takatifu. Hii ni siku ambamo wakleri wanarudia tena ahadi za utii kwa askofu mahalia. Ni siku muhimu ya kuwakumbuka na kuwaombea wakleri wetu. Alhamisi Kuu jioni, kanisa linaadhimisha karamu ya mwisho kwa kuweka sakramenti ya Ekaristi Takatifu, chanzo na kilele cha maisha na utume wa kanisa. Ibada ya misa takatifu mjini Vatikani itaanza majira ya saa 12 kamili za jioni kwa saa za Ulaya na yataongozwa na Kardinali Giovanni Battista Re, dekano wa baraza la makardinali. Waamini walioandaliwa wataoshwa miguu, kielelezo cha huduma ya upendo, ari na unyenyekevu mkuu, hasa kwa maskini na wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii.
Huu ndio mti wa msalaba ambao wokovu wa dunia
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Jumaa Kuu ulimwengu wote unagubikwa giza la huzuni na majonzi kwa kukumbuka na kuadhimisha mateso na kifo cha Kristo Yesu msalabani. Ibada hii inaliturujia neno la Mungu, ibada ya kuabudu msalaba pamoja na ibada ya komunyo takatifu. Msalaba ni altari ya kwanza ambapo Kristo Yesu aliadhimisha sadaka ya mateso na kifo chake, kielelezo kikuu cha ufunuo wa huruma na upendo wa Mungu kwa binadamu. Akiwa ametundikwa msalabani, alichomwa ubavuni kwa mkuki na hapo ikatoka damu na maji, chemchemi ya sakramenti za kanisa. Wakristo wanamwabudu Kristo Yesu aliyelazwa hapo msalabani. Waamini wanakumbushwa kwamba wasile nyama siku ya Ijumaa Kuu. Hii ni siku ambayo hakuna maadhimisho ya sakramenti za kanisa. Katika maadhimisho ya mwaka 2021, waamini badala ya kubusu msalaba, ishara ya wokovu wa walimwengu, watauinamia bila kuugusa. Ikumbukwe kwamba bado kuna maambukizi makubwa ya virusi vya korona uviko 19. Kumekuwepo na tafsiri potofu kwamba kuvaa barakoa kwenye ibada ya misa takatifu ni ukosefu wa imani. Katika mikusanyiko hii mikubwa, waamini wachukue tahadhari ya kujilinda wao wenyewe na kuwalinda pia jirani zao. Majira ya saa 12 kamili za jioni kwa saa za Ulaya, Baba Mtakatifu Francisco anatarajia kuongoza ibada ya Ijumaa Kuu kwenye kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani. Majira ya saa 3 kamili usiku kutakuwa na maadhimisho ya njia ya msalaba. Tafakari ya njia ya msalaba kwa mwaka 2021 imeandaliwa na chama cha viongozi na skauti wa Katoliki wa Italia kutoka Umbria na Roma, hususani parokia ya Mashahidi wa Uganda, jimbo kuu la Roma. Michoro ya tafakari ya njia ya msalaba imechorwa na watoto kutoka Roma wanaotunzwa kwenye nyumba ya Mater Divini Amoris pamoja na Teto Casal Fattoria. Ni watoto wanaoonyesha mateso na mahangaiko ya binadamu pamoja na imani na matumaini ya watu wa Mungu, hasa katika kipindi hiki cha maambukizi makubwa ya virusi vya korona uviko 19. Jumamosi Kuu hakuna maadhimisho ya sakramenti za kanisa isipokuwa kwa mpako mtakatifu wa wagonjwa kwa wale walioko kufani. Mama Kanisa katika usiku mtakatifu wa mkesha wa Pasaka, mama wa mikesha yote, kwa sababu ya ufufuko wa Kristo Yesu kutoka kwa wafu, ni kilele cha ukweli wa imani ya kanisa katika Kristo Yesu. Yesu amefufuka kutoka wafu, kwa kifo chake alishinda mauti, watu amewapa uzima. Mkesha huu ni kiini na chemchemi ya ibada zote zinazoadhimishwa na Mama Kanisa. Mkesha huu una ibada ya kubariki moto na ibada ya mwanga. Liturujia ya neno la Mungu ina masomo 7 ya Agano la Kale na masomo mawili ya Agano Jipya. Kuna liturujia ya ubatizo ambamo waamini wanarudia tena ahadi zao za ubatizo pamoja na liturujia ya Ekaristi Takatifu. Kumbe maadhimisho ya Juma Kuu yana uzito wa pekee sana katika maisha na utume wa Kanisa. Baba Mtakatifu Francisco anatarajia kuongoza ibada ya misa takatifu katika mkesha wa Pasaka kuanzia saa 1:30 kwa saa za Ulaya. Ibada hii itaadhimishwa kwenye kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani. Jumapili ya Pasaka ya Bwana tarehe 4 Aprili 2021 majira ya saa 4 kamili asubuhi kwa saa za Ulaya. Baba Mtakatifu Francisco anatarajia kuongoza ibada ya misa takatifu na baadaye atatoa baraka zake za kitume kwa ajili ya mji wa Roma na ulimwengu katika ujumla wake kama zinavyojulikana kwa lugha ya Kilatini Urbi et Orbi. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea maadhimisho ya Juma Kuu kwa mwaka 2021 ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.